Kuna kiswa maarufu ambayo kwamba ni katika visa vya Bani Israil. Mwanamke ambaye kwamba alikuwa na mume wake, huyo mume ilikuwa kazi yake ni kuvua samaki. Na mashaallah kila akivua miaka yote yeye hupata samaki wawili.
Tayib. Allah.
Hana ziada. Hata karauka zaidi ya wenzake. Samaki ni wangapi?
Wawili.
Bali kuna wenzake wanakuja kuchelewa, wao wanapata samaki wengi. Ilifika wakati huyu mwanamke akachoka ile hali ya mume wake, akaona dhiki siku zote zinazidi, wewe kila siku samaki wawili. Hii ni mfano kwa mwanamke yoyote ambaye kwamba mumewe labda mshahara wake shilingi 2000 kwa mwezi, labda mshahara wake 5000 kwa mwezi, labda mshahara wake 10,000 kwa mwezi, labda mshahara wake 20,000 kwa mwezi, labda itaenda kwa mwanamke ambaye kwamba anaona kiwango cha mume wake anachopokea ni kidogo.
Tayib. Tayib. Naam.
Alafu tutizame nao mwanamke alikuwa akimtizama mume wake analeta samaki wawili tu, hata akafanyaje? Ilifika wakati mwanamke huyu akachukia ile hali ya mume wake mpaka yuanza kumtukana, we ni mwanamume aina gani? Mwana misruali wewe, wakiita wanaume nao utakuja uwe ni mwanamume. Kila siku samaki wawili bana, wewe tangu hatujazaa tumpata watoto samaki ni wale wale wawili.
Allah Allah.
Yule mwanamke akamkosesha raha mume wake kwa sababu ya kukosa kanaa. Na yeye tayari kuna maisha ameyatamani, na kuna wanawake aina hii ya kila akiangalia maisha, baada ya tizame maisha yake na mume wake, wao tizama maisha yake na marafiki zake, mpaka yuamfananisha mume wake kwa wenzake, wewe ni mume wake fulani bana, mume wake fulani juzi tu amempeleka mke wake katika mvasari ya nini na mvasari amemfanyia birthday, umeona zawadi aliyompa huko hapa tu amekaa. Kuna wanawake aina hii, bimaana wamekosa kanaa.
Wengi.
Na huyu mwanamke akamwambia mume wake, kila siku samaki wewe, wenzako wanarauka, wanacho wengine mwanzo wanaenda hata kwa kuchelewa na wanapata, wanabidii, wewe ni mwanamume aina gani? Alipokosa kanaa akatamani maisha mengine. Maisha gani? Anataka kuolewa na mwanamume ambaye kwamba ni mfalme, mwanamke ambaye kwamba, mwanamume ambaye kwamba ana cheo, mwanamume ambaye kwamba Mungu amemfungulia upande wa riziki.
Tayib.
Sasa ile mume kukosa raha na akaona mke wake yuampenda, anaona sasa hii hali imezidi, nyumba haina amani. Huu bwana akaenda akazungumza na Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, bwana, hali yangu ni mbaya. Sasa mimi nafika wakati maisha yangu ni samaki wawili, kwa sababu samaki moja anamuuza wapate chakula na samaki moja wanambakisha nyumbani ni mboga. Sasa maisha yale yakawa ni dhiki. Nabii Allah Musa akaenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba Nabii Allah Musa ni mzungumzaji Mola. Akamwambia kuna mja wako kadhaa kadhaa ataka kutatuliwa hali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua karatasi tatu akampa yule bwana. Akamwambia chukua hizi karatasi tatu umwambie hii karatasi chochote ambacho kwamba atakachotia nia basi atafanyaje?
Atafanikiwa.
Atafanikiwa na atapata yoyote. Mimi nacho ajichome. Akichoma karatasi moja akiwa anataka kuwa rais atakuwa, ikiwa anataka kadhaa atakuwa. Na Musa akaja na zile karatasi akampele bwana, akamwambia Mungu amekwambia chochote utakachotaka choma karatasi moja utapata. Yule bwana kwa furaha anajua leo naenda kumfurahisha mke wangu. Akafika nyumbani akamweleza mke wake, bana, mke wangu hizi karatasi ni kadhaa na kadhaa. Kumbe mke pia na amemchoka, amechoka maisha yale. Mke naye kitu cha kwanza yule mume alipotoka, yeye mke alichokifanya yeye akachoma karatasi ya kwanza, Mungu ambadilishe awe mrembo, awe mzuri, awe anavutia, mwanamume mwenye pesa atakapomuona atambabaikia.
Sasa hafanyi maridhio ya yule mume.
Akachoma karatasi ya kwanza, watoto akimtizama mama akabadilika, masha Allah. Akawa akipita kila mmoja msifia, na katika watu waliomuona akampita ni mfalme wa kile kijiji. Akasema yule namtaka yule, akatumana maskari wake wakamchukua, akawa yeye amempenda. Baba anatoka yeye siku ya kwenda kazini, anajua nikifika nyumbani kila kitu kiwa sawa. Auliza watoto, mama yuko wapi? Watoto akamwambia mama amechoma karatasi akatoka akaenda zake hajarudi. Yule bwana akashika kichwa, mwanamke amenimaliza huyu. Ikabidi achome karatasi ya pili mwanamume, akatiania huyu mwanamke huko huko aliko abadilike kichwa chake kwa kichwa cha mbwa, apate kurudi, kwa sasa ashajua huyu mwanamume sasa, huyu mwanamke inaweza kuwa ndo amenitoroka.
Subhanallah.
Mwanamke kwa mfalme, ghafla kichwa chake kabadilika kwa mbwa. Sasa mfalme anashtuka, hebu tizame ya hali gani hiyo. Mfalme atoka mbio, waita maskari, muondoweni huyu.
Sasa yuko barabarani, akili zake anazo, yatakana arudi nyumbani. Alipofika nyumbani, mama huku chini, lakini juu kichwa cha mbwa, ikabidi mbaki karatasi, ikabidi baba itie nia arudi kama alivyokuwa mwanzo.
Moja.
Zile karatasi zote zikamalizika bila ya yale malengo, na wakarudi kwenye maisha yao ya samaki wawili.
Wawili.
Na haya yote yametokea kwa sababu gani? Yametokea mwanamke hakutosheka. Wewe ridhika na kile kichache Mola Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Wewe Mungu amekujalia kutembea na miguu, usiwe na papara za kusema mimi nataka gari. Hujui leo mtu gari ameipata vipi. Na anayetembea kwenye gari usiwe na papara nataka kuwa kwenye ndege. Sasa yatakikana watu wawe na kanaa kwenye vifua vyao. Haswa huu ujumbe ikienda kwa mwanamke kulingana na maelekezo nukta kama 9 ambazo kwamba tutakuja kuzitaja. Mwanamke yatakikana uwe vipi na kanaa. Tayib.